La pili, yes. Goli la pili mimi naweza kusema ujue kwamba ule mpira ulikuwa ni very long pass. Ni mpira ambao goalkeeper unauona kwa muda mrefu mpaka unamfikia. Unavyozungumzia muda mrefu ni sekunde kadhaa ambazo zinamtosha goalkeeper kujua kwamba huu mpira unaelekea wapi na afanye nini. Ile cross imetoka huku mbali ikaenda moja kwa moja kwenye box ya sita. Box ya sita ni sehemu ya goalkeeper. Sasa inakuweje ile cross itoke kote kule mpaka inafika pale, goalkeeper yuko kwenye mstari wa goli, hakutoka hata kwenda kuintercept ule mpira. Angeweza kutoka kwenda kuupunch ukarudi ule mchezoni, au akausogeza uliko kunaelekea ambako kulikuwa kuna mchezaji yote. Maana hao wachezaji wawili, defender wa Simba na huyu mfungaji, walikuwa wamebaki ndio wachezaji wa mwisho pale, lakini hakufanya vile. Pili, kile kichwa kilipigwa kikaenda pale pale alipo yeye. Angeweza kuzuia kwa mguu, kwa mkono, kwa kitu chochote, lakini bado mpira ukaingia. Sasa kwa goli la pili naweza kusema kwamba either hakuwepo mchezoni, hakutegemea kama ni kitu ambacho kimeshtukizwa, au tekniki anazofundishwa na kocha wake sio nzuri. Kwa sababu hata kwa mtu ambaye huchezi mpira unajua wazi kabisa mipira yote ya kona, for example cross zinazokuja ndani ya sita, lazima goalkeeper ushughulike. Sasa umekaa pekee pale utasema kwamba huna makosa? Makosa wazi ambayo ameyafanya na imetukosti kubwa. Mwamuzi ana tabu moja. Mimi sio mara ya kwanza kumuona yeye mwamuzi akichezesha Simba na Yanga. Anaogopa wachezaji, na anavyoogopa inamfanya maamuzi yake yaonekane kama anapendelea, lakini kwa sababu anafanya upande zote mbili, naweza kusema kwamba sio kwamba anapendelea, ni kwamba uwezo wake ndio ulipofikia pale. Kwa mfano, mimi sielewi katika ule mchezo, hata nikikuuliza wewe, kweli anaweza katoka na kadi moja ya njano? Kuna foul nyingi sana zimefanywa na wachezaji wa Yanga kipindi cha kwanza kuwapunguza spidi ya wachezaji wa Simba. Katika hali kama ile, inatakiwa referee walinde wachezaji ambao wanafanya attack, kwa sababu wanafanyiwa foul nyingi zinazofanya washindwe kwenda kufunga magoli. Lakini kaacha tu. Matokeo yake wale wachezaji wanashindwa kupata matokeo wanayotegemea kwa mchezo mzuri wanaocheza. Zile foul, na kuna foul ambayo nasema kadi ambayo anatakiwa kutoa referee ni kama mchezaji anarudia makosa yale yale. Sasa sisi tumehesabu tuko pale, mchezaji amefanya makosa manne ya aina ile ile, hakuna kadi aliyopata. Sana kaishia kuzungumza na wachezaji. Wapi unaona refa unaanza kufanya dialogue na wachezaji?